Shukran Bramwel Bwire kwa taarifa hiyo. Na sasa tuzamia hili ambapo huku mgomo wa walimu wa shule za upili KUPPET ukiendelea humu nchini, baadhi ya walimu sehemu kadhaa wamejikita katika mbinu za utata, kuanzia kuingia kwa nguvu katika shule, kuwafurusha walimu wenzao hadi kuvuruga masomo. Vitendo hivi vikipuuzilia mbali mikakati kati ya maandamano na utovu wa nidhamu. Matukio katika shule ya wasichana ya Matungulu na ile ya wasichana ya Chania yanaonyesha mvutano unaoendelea. Haya yanajiri huku wakuu wa shule za upili wakikashifu mbinu hizo.
Baadhi ya walimu wanaogoma wamekuwa wakiingia shuleni kwa lazima na kuathiri elimu kwa kuwatoa walimu wanaoendelea kufunza darasani. Kwa mfano, katika shule ya wasichana ya Matungulu, kaunti ya Machakos, walimu wa KUPPET walipeleka maandamano yao hatua ya juu zaidi kwa kuvurumiza kwa nguvu katika chumba cha walimu na kujipakulia chakula cha walimu wengine. Hali kama hiyo pia ilishuhudiwa katika shule ya wasichana ya Chania ambapo walimu walijaribu kupitia lango la shule kwa nguvu ili kuwafurusha darasani walimu waliokuwa wakifunza. Chama cha COTU kimeongeza sauti yake na kuitaka tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC kuwasikiza walimu.
Lazima TSC tengeneze mkutano haraka iwezekanavyo, walimu warudi kazini. Teachers are willing. The minister in his own letter ameshasema serikali imetoa hii, imetoa hii. The minister is not a politician, lakini walete hiyo kwa agreement, alafu walimu warudi hata kama ni kesho.
Kiongozi wa wakuu wa shule za upili Willy Kuria amekosoa vikali vitendo hivi. Anadai kuwa mbinu hizi za kuvuruga hazifai kwa walimu, akisisitiza kuwa walimu wanapaswa kuwa mfano wa tabia njema.
It is not good to expose learners to that kind of behavior. Maybe may not seem to be so good in the presence of the students, because they may be seen that they are learning from us, teachers. So even next time, when they also strike, I think they say we copied from you.
Kukemea kwa Kuria kunaonyesha mvutano kati ya utetezi wa haki kwa hamasa na kudumisha viwango vya kitaaluma katika sekta ya elimu. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.